Inatupasa wana Kenya tuwe na amani. Tushukuru viongozi wetu kwa amani. Tushukuru
Tembea, tembea, tembea.
Makofi ya rais anapokuja kuongelesha wanafunzi. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Wapi makofi ya rais?
Wangwana wa Tharaka Nithi ya Tharaka University. Jambo. Serikali ya Kenya, we have committed 750 million shillings kuunganisha wananchi wa hapa 7,500 households kwa huduma ya stima. Tunaelewana? Alafu nimekuja hapa kwa sababu ya barabara yenu. Si ndio? Mimi najua. Pole pole. Mimi ninajua hii barabara yenu inatesa sana. Si ndio? Na hapa tuko na wanafunzi wengi. Kwa hivyo tumetangaza tayari kandarasi ya kutoa barabara hiyo kutoka Miomboni kule ikuje junction ya Ngondi ikuje mpaka hapa Gatunga, si ndio? Sasa yenu iko hapa, si mimi ninajua ya kwamba iko matatizo makubwa sana ya hostels. Ni kweli ama si kweli? Wengi wenu mnaishi humuhumu na saa zingine makao mnakaa si mzuri sana. Mimi nilitangaza juzi, niliweka kandarasi juzi ya hostels ambayo itachukua wanafunzi 1,200.
Rais amefika hapa leo na sitaki kurudia yale amesema, lakini niseme rais, tumefurahi vile umefika Tharaka University, Na ile mambo yote ametangaza ifanywe, mimi ndiye mtu yake ya kumsaidia kuhakikisha ya kwamba imetendeka.
Tharaka Nithi hoye! Tharaka University hoye! Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wangwana wa Tharaka Nithi. Hey! Mnakumbuka tulikuwa Kathwana. Pale tukiwa Kathwana nikawaambia mnipatie huyu jamaa niende na yeye nipange pange mambo Nairobi, karibu mkasirike na mimi. Si ndio? Siku hiyo karibu mkasirike na mimi. Nikaona hata wamama wengine hapo wametoa machozi. Lakini sasa mimi nataka niwaulize, huyu jamaa vile mnamuona amepanda hajapanda? Amepanda hajapanda? Si alikuwa waziri wa mambo ya usalama? Na sasa vile niliwaambia Kathwana, nilikuwa ninajua ama sikuwa najua? Sasa mtaniamini ama hamtaniamini? Mimi nawashukuru sana, mmenipatia huyu muungwana na ananisaidia kusukuma kazi ya Kenya. Na yeye ni mtu muungwana, mtu wa bidii, mtu mwenye heshima na mtu mwenye ako na mpango. Si ndio? Kuna wengine wa pere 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 na hakuna kitu wanajua. Tumeelewana jamani? Mtamshikilia huyu muungwana ndiye anisaidie kazi ya Kenya. Tuko pamoja? Wale wanasema mtamuombea na kumshikilia, nione kwa mkono. Mimi nataka niwaambie watu wa Tharaka, huyu Profesa Kithure Kindiki sio deputy president wa Tharaka, na sio deputy president wa Tharaka Nithi, na sio deputy president wa Mulima, na sio deputy president wa kona fulani. Huyu ni deputy president wa Republic of Kenya. Sawa sawa. Na ananisaidia kufanya kazi ya Kenya. Na kazi ya Kenya ni kuunganisha jamii zote za taifa letu la Kenya, kuwafanyia kazi kaunti zetu zote za taifa letu la Kenya, kwa sababu Mungu anajua ni kwa sababu gani jamii zilizo Kenya ziko Kenya. Ni mpango ya Mungu sisi wote, watu wa jamii zote kutoka kaunti zote, ni mpango ya Mungu sisi kuwa katika taifa letu la Kenya. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii nimesema ya kwamba nitawaunganisha jamii zote za Kenya, ndogo na kubwa, kutoka sehemu zote, dini zote, kaunti zote, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Ama namna gani watu wa Tharaka Nithi?
Nasema rais, ile kazi umenipatia kama vile umeeleza hao watu wa hapa nyumbani, mimi ni naibu rais wako kukusaidia kuendesha kazi ya Kenya, lakini nikiendesha kazi ya Kenya, hata hii sehemu is part of Kenya. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hivyo nikifuatilia barabara za Pwani na Rift Valley na Nyanza na Western na Northeastern na sehemu zile zingine zote, hata hapa Mlimani, hata hapa Tharaka Nithi, nitafuatilia government projects on behalf of President Ruto. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Kwa hivyo hata ile mambo umesikia rais bado hajataja, msiwe na wasiwasi. Naona wengine wanasema sijui hajataja ile, hajataja. Don't worry. Sasa hii dunia yote ya Kenya, kwa mapenzi ya Mungu, kwa hii serikali, there is only one person who can contradict me. There is only one person, by the grace of God na ile heshima rais amenipatia. The only person who can countermand me is President Ruto. So kama ametoa amri muwekewe maji na barabara na kila kitu, itafanyika.